Kati ya watu tuliokuja hapa viwanja vya Leaders kuja kusikiliza wito kutoka kwa kiongozi mkuu wa wilaya halmashauri ya Kinondoni Mheshimiwa Paul Makonda, baada ya kutoa post yake katika mtandao wa Instagram kwamba vijana wote wanaoishi manispaa ya Kinondoni ambao hawajapata kazi waweza kuleta vyeti vyao katika halmashauri ya Kinondoni. Na leo tarehe 15 tumekutana naye hapa Leaders Club. Tunamshukuru, tumeonana naye, ametupa maelekezo kwamba tukae katika groups tofauti tofauti, katika course tofauti mtu uliosoma.
Wewe toka kozi gani?
Mimi natoka kozi ya Business Administration. Kwa hiyo tuko hapa, tumeshaandika majina yetu, tunasubiri tuweze kuona kitu gani ambacho kinafuata kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda.
Ni kwa muda gani hujapata kazi au umewahi kupata kazi ukaacha?
Kazi kama kazi bado sijapata especially, ila nilipata kazi kama volunteers katika kampuni tofauti tofauti, lakini kazi kama kazi hii ndio ya kwanza ambayo nimekuja kufuatilia. Kwa hiyo nikipata kazi ambayo nitakuwa ni kazi nimeajiliwa rasmi, nitashukuru kwa kweli, ila kazi kama kazi rasmi bado sijapata.
Unaonaje kitu hichi alichokianzisha Paul Makonda, mwelekeo wake?
Of course ni kitu kizuri sana kwa sababu ukizungumzia swala la ajira nafikiri ni ugonjwa wa taifa nzima, sio mtu mmoja, ni watu wengi ambao wanasafa kupata ajira. Kwa hiyo kwa huu mwito wa Mheshimiwa Paul Makonda ni mzuri, naomba hata viongozi wengine ambao wana uwezo wa kuwasaidia watu ambao hawajapata ajira waweze kuiga mwitiko wake ili waweze kutusaidia, kwa sababu naamini wao ndio wako katika sehemu kubwa, sehemu nzuri, na wao ndio wana uwezo wa kutusaidia sisi kama wasomi ambao bado hatujapata kazi, tunahangaika tu mtaani.
Unadhani tatizo ni nini mpaka kunakuwa kuna ukosefu wa ajira nchini?
Tatizo kubwa ambalo linasababisha ukosefu wa ajira nchini ni unakuta kumetolewa tangazo la kazi, alafu wanahitaji kwamba mfanyakazi ambaye tayari ana experience na kazi ambayo imetangazwa. Mimi nimemaliza chuo lakini bado sijapata kazi sehemu yoyote. Nimeona tangazo la kazi limetolewa, wanataka mtu mwenye experience. Mimi nita apply ile kazi, lakini najua kutokana na sina experience ya ile kazi, uwezo wa kupata ni mdogo sana. Kwa hiyo nahisi experience ni kikwazo kikubwa sana ambacho kinawakosesha watu wengi au wa vijana wengi ambao bado hawajapata kazi, kwa sababu mtu anaomba kazi lakini hana experience na ile kazi, ila tu amesomea ile kazi, ila experience anakuwa bado hajapata kwa muda ule ambao anatafuta kazi.
Kutokana na story ambazo ziko mtaani kwamba kazi hazipatikani, na kwa watu ambao walokuja hapa inaendana na idadi ambayo inasemekana kwamba hakuna kazi.
Hapana, idadi iliyofika hapa ni ndogo sana, tuko 1230 na hiyo ni halmashauri moja tu ya Kinondoni kwa Dar es Salaam. Bado kuna Temeke, kuna Ilala na bado pia kuna mikoani. Tatizo la ajira ni kubwa sana. Idadi iliyofika hapa yani ni ndogo, hata theluthi ya watu ambao hawajapata kazi bado haijafika.